Hello, ni channel yako pendwa sana ya Foevah Dee Channel ambapo leo nimekuletea majina mazuri sana ya watoto wa kiume yanayoanzia na herufi A. Haya ni majina ya Kikristo. Kwa wale wa Kristo basi watakuwa wanaelewa umuhimu na uzuri wa majina haya. Na nimekuletea majina ambayo yote yanampendeza Mungu na kustahili kwa mtoto wako. Jina la kwanza likiwa ni Adriel, maana yake mtu mwenye kumpenda Mungu huyu. Jina zuri sana la Adriel unaweza kumpatia kijana wako. Lingine ni Abelard, maana yake mtu mwenye moyo safi, mtu mwenye kustahili mazuri yote huyu, kwa sababu ana moyo na nia safi. Jina lingine ni Aaron, ambalo maana yake ni msaidizi wa Mungu huyu. Jina zuri sana hili kumpatia mtoto wako wa kiume. Lakini jina lingine ni Ananias, maana yake mwenye neema ya Mungu, yaani Mungu amemshushia neema zake huyu Ananias. Haya, jina la tano ni Adian, maana yake aliyejaa neema tele tele tele, na hili jina bwana ni zuri sana kumpatia kijana wako wa kiume. Lakini jina lingine ni Azrik, maana yake mlinzi wa Mungu. Majina haya yote ni mazuri kumpatia kijana, maana yanampendeza na yanakuza utukufu wa Mwenyezi Mungu. Auren maana yake mwenye nuru ya kimungu. Huyu ni mtoto mwenye nuru, ukimzaa basi atakuwa mwenye kuangaza na sifa zake kuvuma pande zote. Lakini jina lingine ni Alven, maana yake mwangaza wa Mungu. Mungu ameshusha mwangaza kwa wewe kumpata kijana wako wa kiume. Jina lingine ni Azian, maana yake aliyechaguliwa na Mungu, huyo mteule wa Mungu, huyo kijana mzuri kabisa, handsome. Na jina la 10 ni Azmir, maana yake mpendwa wa Mungu. Huyu amependwa na Mungu, na ndio maana ukimpa njia zake zote zitakuwa za Mungu tu. Haya, jina lingine ni Alaric, maana yake mfalme wa watu. Huyu amezaliwa kuongoza, atakuwa kiongozi, atakuwa anaongoza mambo mengi kwenye jamii yake. Lakini lingine ni Arel, maana yake simba wa Mungu. Arel maana yake simba wa Mungu huyu, jina zuri la lenyewe. Lingine ni Ason, maana yake mlinzi wa jamii. Huyu akizaliwa atakuwa ni mwenye kuilinda jamii yake, mwenye kupenda wa nyumbani kwake, mwenye kutunza na kulinda mila na desturi zake. Lingine ni Alamin, maana yake mwaminifu na wa kuaminika sana huyu. Huyu unatakiwa umwamini kwa mali zako, umwamini kwa ndugu zako, yani ni mtu mwaminifu. Lingine ni Asaf, maana yake mwandishi wa Zaburi, huyu mtunzi wa kile kitabu cha Zaburi, lakini pia ni mtu wa ibada, anapenda sana kumcha Mwenyezi Mungu na kumuomba. Lingine ni Amediel, maana yake mjumbe wa Mungu, huyu kiumbe wa Mungu, mtu ambaye anapenda kufuatisha ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni jina zuri nalo kumpatia mtoto wako wa kiume. Lingine ni Avior, maana yake mwanga wa Bwana. Bwana ameleta mwanga wake na yeye na wewe ukampata kijana wako wa kiume. Lingine ni Oniel, maana yake mwenye huruma ya kiroho. Huyu ni mtu mwenye huruma na mapenzi mengi, na ukimpatia jina hili mtoto wako basi atakuwa ni mwenye huruma pia. Lingine ni Abraniel, maana yake uzao wa Abrahamu. Huyu ni mtu wa imani sana. Abraniel maana yake mtu mwenye imani yake. Jina la 20 ni Orenzo, maana yake aliyeinuliwa na neema. Huyu ni mtu ambaye amejaliwa neema na mwanga wa Mungu huko maishani mwake. Jina lingine ni Adrien, maana yake mzaliwa wa nuru. Huyu ni mtu mwenye nuru na mwenye kuangaza na sifa zake ni nzuri hata kupendwa na watu kwa sababu amejaa nuru inayomulika maisha ya watu. Lingine ni Asafiel, maana yake mtumishi wa ibada safi. Huyu ni mwenye kupenda ibada, ni mwenye kupenda swala na kumuomba muumba wake. Jina lingine ni Azelin, maana yake mnyenyekevu mbele za Bwana. Haya, mwenye kunyenyekea huyu kwa mbele za Mungu huku akiwa ameinama. Jina lingine ni Arhan, maana yake mfalme wa haki. Huyu ukimpa jina hili mtoto wako, maana yake atakuwa ni mtawala, mfalme, lakini pia ni mtawala mwenye haki pia. Jina lingine ni Anarion, maana yake aliyechaguliwa kwa kusudi. Huyu mtoto wako atakuwa ameletwa kwa kusudi maalum huku duniani na itakuwa vyema kama atalitimiza kusudi lake. Lingine ni Ahlian, maana yake mzaliwa wa neema. Na nimekuletea majina haya mengi ni unique. Ukimpa mtoto wako, nafikiri mengi hapa hujawahi kuyaona wala kuyasikia. Hivyo basi subscribe. Lingine ni Edric, maana yake jasiri wa Bwana.
Edric, lakini linaanziwa na kuandikwa na A. Edric, jasiri wa Bwana. Lingine ni Avenrich, maana yake tajiri kwa neema. Huyu ni mwenye utajiri, ataweza kupata mali za duniani na mali za mbinguni, la Avenrich. Jina la 30 ni Azrion, maana yake nguvu ya mbinguni. Hiyo nguvu ambayo tunaitegemea kutoka mbinguni, basi anayo pia Azrion ambaye yeye amezaliwa nayo. Nyingine ni Aimeren, maana yake mzaliwa wa utulivu. Huyu amezaliwa kwenye utulivu, maisha yake yatakuwa ni baridi yenye utulivu, yenye kumjua Mungu. Jina lingine ni Amarien, maana yake mtu wa amani na maombi. Kijana wako kama unataka awe mtu wa Mungu mwenye amani, mwenye maombi, basi unaweza ukampatia jina la Amarien. Jina lingine ni Amoniel, maana yake anayemtegemea Mungu. Huyu muda mwingi yeye yuko sambamba na Mungu na akimjua Mungu ndiye kinga yake. Lingine ni Aderian, maana yake mzaliwa wa baraka ya kiroho. Huyu anazaliwa na baraka za kiroho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni jina zuri kumpatia kijana wako wa kiume. Jina lingine ni Arvian, maana yake ameumbwa kwa upendo. Huyu ni mtu mwenye upendo kwa jamii yake, kwa ndugu zake, kwa mama yake. Jina lingine ni Abimelech, maana yake baba yangu ni mfalme. Hivyo na yeye pia amezaliwa kuwa mfalme, hivyo huyu ataishi kifalme. Jina lingine ni Ahaz, maana yake mfalme wa Yuda. Hawa wote wenye majina ya wenye mfalme mfalme wamezaliwa na damu ya kifalme na wataendelea kuwa wafalme duniani. Jina lingine ni Alfaksad. Alfaksad maana yake mwana wa Shem, baba wa mataifa. Jina hili niwewe kulisikia kwa mtu mmoja tu anaitwa Alfaksad. Jina zuri sana. Jina lingine ni Aquila, maana yake ni rafiki wa Paulo. Huyu ni rafiki mzuri sana. Kwa hiyo ukimpa jina la mtoto wako jina la Aquila, maana yake tarajia atakuwa ni mtu mwenye urafiki wa kweli. Jina lingine ni Amazia. Hili ni jina la 40. Bwana ana nguvu na yeye ndiye anayempa nguvu huyo Amazia. Kwa hiyo tunakaribia kumaliza. Kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe. Jina lingine ni Ahazia, maana yake Yehova ameshika, yani Mungu amemshikilia yeye hapo na maisha yake yatakuwa salama. Abiram maana yake baba yangu ametukuka. Jina zuri sana kumpa mtoto wako wa kiume hili. Ehe, mbatize na mpa majina haya. Abner au jingine ni Abna, maana yake baba wa nuru, jemedari wa jeshi. Huyu ni mtu mwenye nguvu za kiduniani hapa, ni mtu ambaye ana mamlaka. Abdil maana yake mtumishi wa Mungu. Huyu ni mwenye kumpenda Mungu, mwenye kutii matakwa ya Mungu, ndiye wa kuitwa Abdil. Haya, nyingine ni Abda, maana yake mtumishi wa Mungu. Maana yake ukimpa mtoto wako jina la Abda, yeye anatarajiwa kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Jina lingine ni Aristarchus. Aristarchus maana yake mwenye nafasi ya kifalme. Huyu ni mtu ambaye ana damu ya kifalme, atakuwa ni kiongozi mzuri na mwenye mamlaka duniani hapa. Jina lingine ni Ahikam, maana yake aliyesimama na Mungu. Huyu ni mtu ambaye amesimama na anapendwa na Mungu. Kwa hiyo jina zuri sana kumpa mtoto wako. Jina lingine ni Aeneas. Aeneas maana yake mwenye sifa njema. Ni mtoto ambaye akizaliwa analeta sifa njema duniani hapa kwa wazazi wake na jamii yake inayomzunguka. Jina lingine ni Amram, maana yake mtu wa hali ya juu au mrefu, mtu ambaye ametukuka, mtu ambaye ana viwango vya juu, basi ndio wa kumuita Amram. Na jina la 50 na la mwisho ni Agabus, maana yake mtu mwenye utambuzi wa kiroho. Ukimpa mtoto wako jina hili, roho yake itakuwa iko imara na imeamka muda wote. Basi asanteni sana.